Naam, jina langu ni Christopher Josephat na hii ni The Bizz Media, lakini leo ni simulizi ambayo ilinijia katika meza yangu ya kila siku. Simulizi hii ni historia ya the Freemason. Najua mnaweza mkajiuliza Freemason ni nini au Freemason walitokea wapi? Wengi wamejua Freemason ni chama cha kishetani, chama kinachojihusisha na kutoa kafara, lakini kuua ndugu wa karibu ili kujiwezesha kupata pesa. Ni kweli historia hii inaanza katika kijiji kimoja, sitokitaja, nikipe jina Dunia. Dunia ilikuwa ni kijiji ambacho kina vijana wasomi, lakini vijana wengi walikuwa hawawezi kupata kazi na wengi walikuwa wakijihusisha na kilimo mbalimbali, ufugaji, uvuvi ili kuweza kujikidhi katika mahitaji yao ya kila siku, wao na familia yao. Hapa tutaenda kuwaona vijana James na Kevin. James na Kevin walikuwa ni vijana ambao walikuwa ni marafiki waliokuwa na kusoma pamoja kuanzia utotoni mpaka ukubwani, kuweza kufika elimu ya chuo kikuu na kurudi nyumbani kwao Dunia, lakini pasipokuwa na uwezo wa kupata kazi, kwa sababu kazi ni ngumu kupata kama ulikuwa hauna connection kipindi kile. Siku zilivyozidi kwenda, Kevin alitokea kwenye familia ya kichungaji, yani familia inayopenda sana kusali. Lakini James alitoka kwenye familia ya kawaida tu, familia ambayo inamjua Mungu lakini haijashika sana dini. Kevin siku moja walivyokuwa wakilima, akamwambia James, unajua James, ninataka kuwa mchungaji, ninapenda sana kuwa mchungaji kwa maana ninaona wachungaji wa mjini wakipiga pesa wakipiga pesa, lakini wakiwa na magari na nyumba ya kifahari. James akamwambia ni wazo zuri sana, ni wazo zuri sana rafiki yangu unaloliwaza, lakini utatoa wapi zile nguvu za kukemea mapepo na nguvu za kupona wagonjwa? Kevin akasema Mungu atasaidia tu. Safari yao ilipoendelea, ndoto zikaanza kwa Kevin kuanza kujifunza Biblia na kujifunza mafunzo ya kuwa mchungaji katika kijiji chao cha Dunia. Siku moja James alikutana na rafiki yake ambao walisoma wote chuo. Alikuwa amebadilika maisha, akiishi maisha kitajiri, akikaa mjini. James alipenda sana na kumuuliza rafiki yao huyo, uliwezaje kufika hapa? Maana sisi ni miaka 3 sasa hivi tumemaliza chuo, hatuna ajira, hatuna maisha mazuri kama wewe. Kazi yetu ni kulima, kuvua samaki na mambo mengine kijijini. Rafiki yake akamwambia, usijali James, ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, ninaweza nikakupeleka sehemu mimi niliopata utajiri, lakini kama unaweza kutunza siri. James aliwaza sana na kutafakari, ni utajiri gani ambao unabidi mimi nitunze siri? Rafiki yake akamwambia James, usijali, ifikapo Jumatatu funga virago vyako, usiage mtu hata mmoja, nifate twende mjini. Na kweli Jumatatu ilipofika, James hakumwaga rafiki yake kipenzi Kevin, akaondoka kijijini hapo bila kuonekana. Kevin aliendelea na masomo yake na kudhani kwamba ipo siku moja atakutana na rafiki yake James, kwa maana hakumuaga. Kijiji kiliingia tamalaki na kusema kwamba imepoteza kijana ambaye alikuwa akifahamika na mchapakazi kijijini, kwa maana aliondoka bila kuaga. Baada ya miaka 3 mbele, James alirudi kijijini akiendesha gari la kifahari ambalo sasa hivi mjini ndio anaitwa Range Rover. Kijiji kilitahamaki, kikawaza, kikasema huyu ni mwanetu James aliyekuwa akilima kwa shilingi 200, aliyekuwa akivua samaki na kuziuza ili aweze kupata chakula cha kila siku cha kuhudumia yeye na familia yake. Kevin kama rafiki alifurahia maendeleo ya rafiki yake James. Usiku huu alimfuata rafiki yake akamwambia, ndugu yangu, nionyeshe siri ya mafanikio yako. Uliwezaje kuondoka kijijini na baada ya miaka 3 umekuja tajiri kiasi hiki? James alimwangalia Kevin na kucheka na kumwambia kwamba usiwaze rafiki yangu, ni mambo ya kawaida. Wewe ni ndugu yangu, usiwe na haraka, nitakupa elimu ni namna gani nimepata utajiri. Kevin alirudi kwao. Kevin alikuwa na akikaa yeye na mamdogo yake na babdogo na ndugu zake wawili wa kiume. Usiku Kevin hakupata kulala, aliwaza ni namna gani atajikomboa kwenye ile jasho la kunuka umaskini, kwa maana rafiki yake alikuwa akinukia utajiri, akiendesha gari la kifahari na kumwaga pesa kila pahara kijijini alipopita. Baada ya wiki moja, Kevin alimfuata tena James na kumuuliza, rafiki yangu, imepita wiki sasa, hujanipa siri ya mafanikio ya nini ulifanya kuweza kufikia utajiri huu? Kevin alimwambia James, naomba nipe siri rafiki yangu. James bila kuwa na ubaya, kwa maana Kevin ni rafiki yake na si rafiki tu, alikuwa ni kama ndugu, akamwambia, unatamani kuwa mchungaji eh? Kevin akamwambia, ndoto yangu ya kuwa mchungaji mpaka leo haijamalizika, kwa maana nishajifunza mafunzo ya uchungaji, lakini bado sina waumini, bado sina ile nguvu kama wachungaji wa mjini walivyo. Kevin akamwambia ndugu yake, usijali. James akamwambia, Jumatatu ninarudi mjini, funga virago vyako nifate, kama yeye alivyoambiwa na rafiki yake wa mwanzo. Na kweli Jumatatu ilipofika, Kevin alifunga akamfuata James mjini. Alipomfuata James mjini akamwambia, ndugu yangu, unaona mji ulivyo, unaona wachungaji walivyo, unadhani ni kipao? Unadhani hawakusoma kama wewe walivyosoma? Ni kwa nini wewe hauna maendeleo kama wao walivyosoma? Kuna siri imejificha nyuma ya dini au nyuma ya mambo ya Mungu ambayo wewe inabidi uyafahamu. Kwa sababu Kevin alimwamini rafiki yake James, hakuweza kutilia mashaka alichoambiwa. Alitega sikio kumsikiliza. Alimwambia, nipe mwezi mmoja, nitasafiri kwenda nje, tutaongozana wote ili nikupe siri ya nini wachungaji wanafanya kuwa na mvuto wa watu, lakini pia kuwa na mvuto wa kuombea magonjwa yakapona. Baada ya mwezi kufika, James alimkatia tiketi na kumtengenezea passport ya rafiki yake James na kuenda nchi za nje. Walifika katika hoteli kubwa, hoteli ya kifahari yenye mandhari mazuri, yenye watu waliopendeza wakinukia utajiri. Lakini Kevin alishangaa kwa kusoma juu ya bango ya hoteli iliandikwa Freemasonic Lodge. Alimwambia, hii ni hoteli, lakini kwa nini imeandikwa Freemasonic Lodge? Kevin akamwambia James, nina wasiwasi na hii sehemu ni wapi? James akamwambia, haraka haraka rafiki yangu haina baraka. Unapenda uchungaji? Akamwambia ndio. Unakataa umaskini? Akamwambia ndio. Basi tulia nikuonyeshe njia. Kwa sababu Kevin alikuwa ana uchu wa kubadilisha maisha ya ndugu zake aliyowaacha katika kijiji cha dunia, akamsikiliza rafiki yake James. Cha ajabu ni kwamba walipofika katika ule mlango wa Freemasonic Lodge, kwenye mapokezi, Kevin alishangaa kumsikia mhudumu akimuita kwa jina lake, Kevin, you are welcome at Freemasonic Lodge. Na hakuna mtu aliyemtambulisha na wala James hakumtambulisha kwa wale wahudumu, lakini wahudumu wao walitaja jina la Kevin. Kevin akashangaa, lakini akajipa moyo akasema labda rafiki yangu James ndo aliwaambia kwamba ninakuja na rafiki yangu Kevin. Usiku wakampatia chumba Kevin cha kupumzika. Asubuhi ilipopambazuka, alishangaa kusikia hodi ikigongwa mlangoni mwake. Alipofungua akakuta bahasha za nguo zimejaa pale, shati, suruali, viatu, lakini pia pete ya kidoroni. Kevin alisema, ni nani ameniletea hizi nguo? Mhudumu akamwambia, usiwe na shaka, vaa. Cha ajabu ni baada ya yeye kuvaa zile nguo, Kevin alishtuka kwa kuona kwamba zilimtosha kama vile alipimwa na fundi nguo. Saa, pete, viatu vilimtosha kabisa. Hakuuliza, ilikuwa ni mavazi meusi.
James alimgongea hodi rafiki yake akamwambia, vipi Kevin, umelala vipi? Umepata mzigo wako wa nguo? Kevin akacheka akasema, nilijua tu James ndio uliwapa vipimo vya nguo zangu. James akacheka akamwambia, bado hujaona, nataka nikuonyeshe siri ya wewe kuwa mchungaji. James alimpeleka Kevin sehemu akakaa, akamwambia, rafiki yangu Kevin, je, unakataa umaskini? Kevin akamwambia James, unafahamu ni namna gani tulivyolima, unafahamu ni namna gani tulivyovua samaki, ni namna gani tunavyoteseka kijijini na elimu zetu, lakini bado hatuna uwezo hata wa kuisaidia familia yetu pale wanapoumwa. James akamwambia safi. Akamwambia Kevin, unaweza ukafanya chochote kwa sababu ya pesa? Kwa sababu ya ile roho chafu ya kimaskini, Kevin hakuwa na uwezo wa kufikiria mara mbili na kumwambia rafiki yake James, James, ndugu yangu, mbona unanitega? Unadhani napenda kuwa umaskini? Unadhani napenda kuwa hivi nilivyo? James akamwambia basi ndugu yangu, inatosha. Akamwambia sasa naomba nikakutananishe na mtu anayeweza kukufanya ndoto zako za kuwa mchungaji mkubwa duniani, lakini pia ndoto zako za kuwa tajiri na kuisaidia familia yako kule kijijini dunia kutimia. Kevin akamshukuru sana rafiki yake James na kumuona kama ndiye mkombozi wa maisha yake. Walipoingia katika chumba kimoja, Kevin akamuona mbabu aliyekaa miaka ikielekea 90 mpaka 92. Mbabu avomwangalia Kevin akamwambia Kevin, naona una roho na harufu chafu ya umaskini ndani yako. Kevin akamwambia ndiyo. Akamwambia bado unaona unatamani kuwa mchungaji? Akamwambia ndiyo. Akamwambia nifate. James akabaki amekaa, Kevin akamfuata yule babu mwenye umri wa miaka 90 mpaka 92. Ni mzee. Alimpeleka kwenye chumba kimoja. Kevin alipofika kwenye hicho chumba kikubwa akatahamaki na kushangaa wachungaji maarufu aliokuwa akiwaheshimu na kutamani kuwa kama wao, akawakuta wamekaa wakipiga stori, wengine wakicheka, wengine wakinywa vinywa. Akamwambia, unaona unawafahamu? Akamwambia nawafahamu, kuna baadhi ya watu ambao mimi napenda kuwa kama wao nawafuatilia. Akamwambia safi, uko sehemu sahihi. Kevin akashusha pumzi kwa sababu aliona wachungaji aliokuwa na wafahamu wakubwa wa nchini kwake na wengine wa nchi za jirani ambao ni maarufu, waliokuwa wakisifika kwa muujiza, kwa mali, kwa watu wengi kujaza makanisa na makongamano. Yule mzee akampeleka James chumba cha pili, akamwambia nisubiri hapa na kuitia rafiki yako James, ongea naye kabla sijaongea na wewe. James alipofika kwenye kile chumba alipokuwa ameachwa Kevin, akamwambia Kevin, huyu mzee akirudi, chochote kile atakachokuuliza jibu ndiyo, usiseme hapana. Kevin akamwambia ndugu yangu, usiwe na shaka. Akamwambia tena Kevin, chochote huyo mzee atachokukuuliza sema ndiyo, usiseme hapana. Basi yule mzee aliingia kwenye chumba alichokuwemo Kevin na akamwambia James, tupishe kidogo. Yule mzee akamuuliza tena swali la kwanza, Kevin, una moyo mgumu? Kevin akamwambia mzee, kwa maisha niliyopitia kijijini dunia, kwa maisha ambayo ndugu zangu nimewacha nayo na familia, mjomba na shangazi yangu, moyo mgumu ninao. Nimefanya kazi nyingi sana kuikomboa familia yangu kwenye umaskini na kupata kipato cha mimi kusoma kuwa mchungaji. Akamuuliza tena mara ya pili, Kevin, una moyo mgumu? Akajibu vivyo hivyo, ndiyo. Akamuuliza mara ya tatu, Kevin, una moyo mgumu? Kevin akamwambia mzee, nina moyo mgumu. Mzee akamuuliza tena Kevin, unaweza ukafanya chochote kwa sababu ya pesa? Akamwambia ndiyo, hata kama ni kumwaga damu. Kevin alisita, lakini akakumbuka maagizo ya rafiki yake James, sema ndiyo.
Chochote utakachoulizwa. Hakuwa na bayana, naye akasema ndiyo, nina huo uwezo wa kumwaga damu. Mzee akamwambia Kevin, karibu chamani. Baada ya siku moja, Kevin alikaribishwa katika hall iliyokuwa imejazwa na watu zaidi ya 1000 kama sherehe ya kumkaribisha katika chama cha The Freemason Lodge. Kevin alipokuwa akipita akiangalia watu, akashangaa kuona watu maarufu, wanamuziki, watu wa siasa, wafanya biashara, hadi rais wake wa nchi akiwa miongoni mwa hilo kundi la watu waliokuwa wamekaa. Cha kushangaza ni kwamba Kevin alishtuka kuona watu wote wamevaa mavazi ya kufanana, yani mavazi meusi. Akapiga hatua akaenda mbele. Kevin akatambulishwa kama mmoja wa wanachama na akaambiwa, ukirudi nchini kwako utakuwa na watu wa kutosha, utakuwa na miujiza, utakuwa na pesa ya kutosha, lakini kuna masharti utakayofuata baada ya miezi 3. Kevin akasema sawa. Kevin walimpatia zawadi, wakampatia kila kitu, wakampatia pesa ambayo hajawahi kuishika kama kianzio cha maisha yake. Ni kweli Kevin aliporudi kijijini dunia baada ya safari hiyo ndefu na kukaa muda mrefu, aliweza kujenga kanisa, aliweza kununua gari. Ndani ya muda mfupi kanisa likajaa na Kevin akawa na miujiza ya kutosha ya kuombea watu. Watu walimwamini Kevin kwa sababu walijua alisomea uchungaji, na alivyoenda mjini akawaambia, nilienda kuongeza elimu ya uchungaji na tulikuwa tunalipwa mshahara kila wiki, ndio hii pesa nimejikusanya, ndio nimefanya maendeleo. Baada ya miezi 3 Kevin alipata simu. Simu hii ilimshtusha sana, kwa maana aliambiwa, Kevin, unakumbuka ahadi tulikuambia kwamba utakuwa tajiri, lakini baada ya miezi 3 kuna adhabu utabidi kulipia? Kevin akajibu ndiyo. Sauti ikamwambia, ndio muda umefika sasa wa ile adhabu tulokuambia. Adhabu yenyewe ilikuwa ni hipi? Alivyosikia hiyo adhabu, Kevin alitahamaki na kushtuka. Moyo wake ulikuwa baridi, nguvu zilimuishia. Akakaa kwenye kiti chake na kutafakari, lakini ile sauti ikamwambia, ukishindwa kufanya hiyo adhabu na kutimiza ahadi yako, basi fahamu utarudi kwenye hali yako ya umaskini mara 3 zaidi ulivyokuwa mwanzo. Je, unadhani hii sauti ilimwambia adhabu gani Kevin? Na unadhani kwa nini Kevin alitahamaki? Na unadhani kwa nini Kevin alinyongonyea na kukosa nguvu kwa sababu ya ile sauti juu ya ile adhabu aliyopata? Hii ni The Freemasonic Lodge. Mpaka siku nyingine, kaa nami ufahamu mwendelezo wa Kevin na The Freemasonic Lodge. Jina langu ni Chris J na hii ni The Bizz Media. Bye bye.